Huyu ndio dada ambaye anakwambia kama mwanaume wako hakupi hela usimwache, kwa sababu wakati anakutongoza hamkuingia kwenye makubaliano kwamba awe anakupa hela. Sawa, makubaliano yalikuwa ni ya upendo. Wewe unaingizeje stori za hela? Shenzi kabisa vilakandilu nyie. Hebu msikilizeni hapo damu mwenzenu ashawasaliti una yeye.
My sister, kama huyo kaka unaedate naye hakupi hela, inawezekana wengine wana hela lakini hakupi, mchoyo, usijisikie vibaya, uendelea tu kudate naye kwa sababu makubaliano yenu wewe na yeye yalikuwa ni kupendana, yani pia nakupenda na kupenda pia, na wewe ukasema unampenda pia, mkaendelea mbele, mkaingia kwenye huo mtego. Hakukuwa na makubaliano ya kupeana hela. Kwa swala la huduma ni yeye hataki. Bwana awe amemsemesha kwa moyo kwamba anatakiwa akutake care. Kama hajamsemesha kwa moyo, chukulia tu ni kama baba yako mzazi amesahau kukutumia hela ya matumizi, huwezi kumdai. Kwa hiyo wewe nyamaza tu kimya, endelea tu na maisha yako, vumilia, jitafutie hela, fanya kazi kwa bidii na kusi.